Wakulima wa zao la mkonge mkoani Tanga wameiomba serikali kuangalia namna ya matumizi ya kamba za plastiki zinavyoathiri soko la kamba la katani zinazotengenezwa kwenye baadhi ya viwanda hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na Mzee Ruhinda na Fredie Semwahiko wakati wa kikao cha viongozi wa serikali pamoja na wakulima wakubwa wa zao la mkonge mkoani hapa, ambapo wamebaini katika mkoa wa Tanga una viwanda vitatu ambavyo kwa sasa vinazalisha kamba za katani.
Hapa nchini tunahitaji hizo kwa ajili ya kushonea magunia, kufungia chakula, kuvuta meli, kufungia malori, na kama ulivyosema viwanda vipo tayari. Kitu ambacho kinatakiwa tu ni soko ambalo limechukua na kamba za synthetic.
Mi naenda mbali, nasema unaathiri mpaka mazingira ya nchi yetu. Naomba wapige marufuku hizi nyuzi bandia, kwa sababu viwanda vyetu vya kamba za mkonge vina uwezo kabisa wa kukidhi mahitaji ya nchi hii.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akatoa majibu ya serikali ya mkoa katika kukabiliana na matumizi ya kamba za plastiki ambazo zinaathiri bidhaa zinazotokana na zao la mkonge.
Unakuta bei ya mkonge, kamba ya mkonge na kamba ya plastiki sokoni, bei ya mkonge ina kama mara tatu zaidi ya ile kamba ya plastiki. Fine. Ile moja hailipi kodi, haichangii maendeleo ya Tanzania kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunataka tulifikishe. Nimewaahidi wadau kwamba nitazungumza na waziri wa viwanda, nitazungumza na waziri wa mazingira, nitazungumza na wahusika wengine wote ili tujue namna ya kukabiliana na jambo hili kwa namna ambayo sasa matumizi ya kamba za plastiki haziathiri viwanda.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge Tanzania Sadi Kambona, yeye ameeleza nguvu iliyowekwa kwa wakulima wakubwa na wadogo wa zao la mkonge ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Ni kwamba tupush mkoa wa Tanga peke yake uweze kutoa tani 60,000, na lazima tani 60,000 hizo haziwezi kutoka sehemu nyingine, bali ni lazima zizalishwe na wakulima wakubwa. Analenga kwamba wakulima wadogo wazalishe tani 40,000 ili at least tuweze kufikisha tani 100,000.
Kikao hiko kimefanyika ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mkutano mkuu wa kujadili zao la mkonge utakaofanyika mkoani Morogoro Septemba 12 mwaka 2021. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.